Mstari wake wa 4 mpaka wa 6. Premier Chronique chapitre 11 verset 4 à 6. Biblia inasema hivi: Kisha Daudi na Israeli wote wakaenda Yerusalemu, ndiyo Yebusi. Nao Wayebusi wenyeji wa nchi walikuwamo. Na hao wenyeji wa Yebusi wakamwambia Daudi, hutaingia humu. Walakini Daudi akaitwaa ngome ya Sayuni, na huo ndio mji wa Daudi. Naye Daudi akasema, mtu yeyote atakayekuwa wa kwanza wa kuwapiga Wayebusi, yeye atakuwa mkuu na jemadari. Naye wa kwanza aliyepanda ni Yoabu mwana wa Seruya, naye akawa mkuu. Tushangilie Bwana. Bwana asifiwe. Nina ujumbe ambao unasema ili kuwa zaidi ya wengine. Angalia mwenzako umwambie unataka kuwa zaidi ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuwa zaidi ya wengine, kama unataka kuwa juu ya wengine ama kujitofautisha, kujidistingue, kama unataka kuwa zaidi ya wote, kuna siri ambayo Mungu amenipa, tutaichangia leo. Bwana Yesu asifiwe. Katika dunia hii tunaishi ni kama katika competition. Kila mtu anapenda awe juu, awe wa kwanza, aheshimike zaidi ya wengine, awe na mali zaidi ya wengine, awe mbele ya wote. Naamini hapa hakuna mtu anakatala ile. Ninasema vibaya? Naamini kila mtu hapa anapenda awe juu, awe mbele, awe wa kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Awe na heshima zaidi ya wote. Na ile ninaamini iko suwe ya kila mtu. Na jambo la ajabu ni kwamba wengi wetu hasa hawajui siri inayoweza kukufanya ufikie pale, kwa sababu hakuna kile unaweza kipata hapa kwa urahisi, na hakuna atakuruhusu upite ukifikie kwa urahisi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na hakuna chenye utalokota bure, hakuna chenye utaamuka ukipate asubuhi. Hapana, lazima uwe unajua siri na lazima upitie ile siri. Bwana asifiwe. Na sasa kama unataka kuwa mbele, uwe juu, ujidistingue na wengine. Wengine maana yake wale watu wenye mko sawa sawa, watu wa kizazi chako, watu wa miaka yako, watu wenye wako na niveau d'étude moja na wewe, watu wenye mliokoka pamoja, watu mnaomba pamoja, watu mnaishi quartier moja, watu mlisomea mahali pamoja. Ili uwe tofauti nao, kuna jambo unapaswa jua. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili ujitofautishe na wadada, wakaka, wa baba, wa mama, kuna jambo. Na ukiwa katika ile ngazi ama katika ile hatua, basi utakuwa juu yao. Na ninakuombea Mungu akuweke juu ya wale wote wa kizazi chako. Ninakuombea Mungu akudistingue na wale wote mlisoma nao. Ninakuombea Mungu akufikishe pale. Hakika ile ninakutakia, na siitake tu kwa maneno, lakini naitaka kwa moyo, na ninamuomba Mungu aliye hai ambaye aliniita na Mungu wa baba yetu akufanye vile. Lazima uwe juu, kwa sababu hiyo ndio ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu ni kwamba Mungu ameleta ahadi nzuri, ameleta ahadi njema ile.
Na kuna njia ya kupitia ili tuifikie. Kuna njia ya kupitia ili uwe katika ile nafasi unaitaka. Kila mara ninaposoma andiko lile liko kwenye Yohana, hapana, Mathayo 2:22, ninakuwaka ninaogopa. Watu wawili wanakuja kwa Yesu, wana wa Zebedayo, Yohana na Yakobo. Wanamwambia, Bwana, tunataka utakapokaa kwenye kiti chako cha ufalme, mmoja akae mkono wa kuume, mwingine akae mkono wako wa kushoto. Wewe ukiwa mtawala, mmoja kuume, mwingine kushoto. Yesu akawaambia, hamjui muombalo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu ambacho kinaniendelezea asubuhi ya leo ni jibu la pili Yesu aliwaambia. Akawauliza, je, mnaweza kukinywea kikombe ambacho nitakinywea mimi na kubatizwa ubatizo ambao nitabatizwa mimi? Kwa usemi mwingine Yesu aliwaambia, ili nikae pale kwa ile kiti ambayo mnataka na nyinyi mkae karibu yangu, moja kuume mwingine kushoto, nitakunywa kikombe na nitabatizwa ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii iko shida ya Wakristo wengi. Tuko na, mimi naziita kama illusion. Tuna ndoto kubwa, tunatarajia kuwa vitu vikubwa, kuwa watu wakubwa, kufikia vitu vya ajabu, kuona Mungu ametubariki kwa ngazi ya juu, kuitwa na sisi miongoni mwa wale wenye majina katika mji ama katika kizazi chetu. Ndio, ni vizuri kuwa na yale maono, lakini shida ni kwamba wengi wetu hasa hawako tayari kulipa gharama, hawako tayari kutumika wafikie pale. Tellement tumefundishwa miracle na tukaikomprendre vibaya, kila kitu tunataka ifanyike par miracle. Or mimi nakuambia hakuna kitafanyika par miracle. Inafaa utumike ili jambo fulani litokee. Tellement tumeelewa muujiza tunayo, Mungu anaweza yote, na unataka ukae uwe pale passive na Mungu afanye mambo yote kwa nafasi yako. Unaomba na Mungu anakuambia ulishaomba, njia ya kupitia njoo hii. Sasa wanasema Mungu, niko na kungoya, wewe ni muweza yote. Na Mungu anakuambia ninaweza yote kwa wale wenye nguvu. Mimi siwezi kwa wazembe, siwezi kwa wadhaifu. Angalia mtu mmoja, umwambie usifikiri usipojifunza Mungu atakufungua akili uweze mtihani. Bwana atusaidie sana. Wakati niko nachumbia, kuna hadithi Bishop aliniambia na ningana naikumbuka. Eti kijana mmoja mwinjilisti naye alitaka kuoa, akaenda mlimani. Mungu mimi nataka mali, Mungu mimi nataka mali, Mungu mimi nataka mali. Mungu akamwambia, mtumishi wangu ninakupenda, ninakubali utaoa na ninakupatia mali. Mtumishi sasa akachukua bahasha akaweka mbiblia, alienda nayo wapi? Mlimani. Akachukua envelope akaweka mbiblia. Na akaenda kunyumba akasema mimi nataka kwenda kuoa. Akaambia wazazi, mkuye sasa twende tuoe. Mungu alishanipatia nini? Banaenda kuoa, wanataka fika sasa, leta sasa ile mali. Anatosha bahasha, Mungu bahasha iko. Mbona Mungu aliniambia alishanipa dote? Dote iko wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Wakristo wengi wako vile. Tuna imani, mimi sio kama ni imani au tunachanganyikiwa. Wakati mwingine tunataka Mungu afanye nafasi yetu. Na mimi nakukumbusha hatafanya lolote mpaka usimame uanze fanya kazi. Mungu alipatia Israeli Kanani, lakini akaambia Yoshua mwende mpigane.
Mwende mfanye nini? Yeriko iko mbele yenu, mimi naimbapatia, lakini muizunguke siku ngapi? 7. Unaanza kuzunguruka mwingine sababu kavu kila siku pendant 7 jours, des milliers de personnes. Unawaza iko rahisi? Na baba mama bako na watoto na baba wengine ni wazee, memuende tu mnazunguruka. Mungu angalia, sio lizala jana, mezunguruka tu. Kama unataka kamata Kanani, zunguruka.